Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunijalia na mimi kuchangia katika hoja iliyopo mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tunahitaji amani na amani haichezewi. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanajaribu kuangalia ubinafsi bila kuiangalia nchi inakwenda wapi. Popote panapotokea vita, wahangwa ni wanawake na watoto. Leo wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Tumeiona Libya sasa hivi wanawake na watoto wanahangaika. Tumeiona Iraq wanawake na watoto wanahangaika. Tunaiona Somalia wanawake na watoto wanahangaika. Tumeiona Rwanda wanawake na watoto walihangaika, wanakuja mpaka Tanzania kama wakimbizi, na Burundi hivyo hivyo. Lakini mwanzo chokochoko ndogo ndogo zinazoanza, iwe za kidini, iwe za kisiasa. Dini, wachungaji, maaskofu, mashehe watangaze dini. Nia kupewa nafasi hiyo kutangaza uadilifu, kuitangaza amani kwa wananchi wao. Wakianza maaskofu, mashehe kujiingiza katika siasa, siasa ni propaganda. Sasa wanataka kutangaza mchezo wa propaganda waingize katika dini, haikubaliki. Tunataka serikali isimamie na isimamie kikamilifu. Kwa mfano mimi hapa mlemavu, ikianza vita mtakimbia humu wote, mtaniacha mimi niko humu ndani. Hivyo muhanga namba moja ni mlemavu. Wagonjwa wale kwa mahospitalini watakuwa wahanga na wa vita. Wazee watakuwa wahanga wa vita. Watanzania hatutaki vita. Tunataka kama wanahoja iletwe hoja, patafute ufumbuzi na usuluhishi. Kutumia majukwaa ya dini kutangaza mazungumzo ambayo yatawafanya vijana wapate mihemko, waingie mtaani, wafe, wao wakimbie, haikubaliki. Juzi kuna klipu ya mtoto amekimbia Syria, ameokotwa na UN, ameshika nguo ya mama yake na dada yake, anasema ninakwenda kumshtakia Mungu, mama yangu anauawa, namuona hivi, baba amekimbia. Wanaume hawana uvumilivu na watoto. Pakianza vita, wanaume wote wanakimbia, wanaacha kina mama wanahangaika hapa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.